Saa chache baada ya kuafikiana na wenzao wa Jubilee kuhusu idadi na mfumo wa kuwateua makamishna wapya wa tume ya uchaguzi nchini IEBC na mikakati mingine ya kinyang'anyiro cha mwaka ujao, wawakilishi wa Cord kwenye kamati teule ya bunge walikutana na vinara wao Raila Odinga na Moses Wetangula na kuwakabidhi ripoti yao pamoja na mswada uliopendekezwa wa marekebisho ya sheria za uchaguzi.
Nimeridhika na yale ambayo wametueleza.
Ni mapendekezo yaliyoafikiwa baada ya vuta ni kuvuta ya takriban mwezi mmoja, huku mirengo ya Jubilee na Cord ikilazimika kulegeza misimamo mikali ambayo ilitishia kuvuruga maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Cord ikibadili nia kuhusu shinikizo la usajili mpya wa wapiga kura na uteuzi wa makamishna wa IEBC kupitia vyama vya kisiasa. Jubilee nayo ikilazimika kuweka kando shinikizo la kutimuliwa kwa maafisa wakuu wa IEBC na kupunguzwa kwa idadi ya makamishna wa IEBC kutoka 9 hadi 7.
Sisi kuna eneo zingine ambayo tunaona kulikuwa na nuksi kidogo, ambaye tungesema hatukubali, lakini kwa niaba ya nchi na kwa niaba ya taifa letu tumesema ikae vile iko.
Kamati teule iliyoongozwa na maseneta Kiraitu Murungi na James Orengo imependekeza makamishna 7 wa IEBC wateuliwe na jopo la watu 9 na kuchukua usukani kutoka kwa Hassan na kikosi chake kufikia tarehe 30 mwezi ujao. Jopo hilo litapendekeza majina ya watu wawili ili mmoja wao ateuliwe kama mwenyekiti wa tume na majina ya watu 9 ili rais ateue 6 kama makamishna, uamuzi ambao Odinga anapendekeza kuhusishwa.
Mimi naomba ndugu yangu ashauriane na mimi kama vile tulishauriana na Rais mstaafu Mwai Kibaki. Hayo tulifanya kiungwana na tukaweza kuweka kamati kwa kazi.
Wanakamati wote 14 watawasilisha kwa Rais Uhuru Kenyatta na vinara wa Cord ripoti na mswada wa mabadiliko ya sheria kadhaa za uchaguzi na kisha kuwasilisha mapendekezo yake bungeni. Bunge la Kitaifa limekubali kuongeza muda wa kamati teule kwa siku 2 zaidi. Ripoti ya kamati teule inatarajiwa kuwasilishwa bungeni muda wowote kuanzia kesho na kuanza kujadiliwa siku ya Jumanne ijayo. Kibarua sasa ni kwa bunge la kitaifa na lile la seneti kufanya halahala na kuanza kupekua mapendekezo ya kamati teule ili zoezi la kuwasaka makamishna wapya wa tume ya uchaguzi nchini IEBC ling'oe nanga, huku makataa tarehe 30 mwezi ujao yakitiliwa maanani. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.